Usipomuunga mama utamuunga nani? Kwa hiyo inshallah biidhnillah, wote Waislamu hawa, Waislamu ni ndugu. Kwa hiyo mimi nina imani biidhnillah, hoja vijana katika Mtume Muhammad anasema ashabab al-nusul majnun, ujana ni nusu wenda wazimu. Inawezekana na masomo jambo wenda wazimu, inawezekana katika harakati zao za ujana, lakini inshallah biidhnillah hawa watu watafanya jambo moja kumsapoti Gabriel Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam, ambaye amefanya kila kitu na kimewezekana hapa. Wewe utegemea wamachinga wanaweza kuondoka peaceful? Utegemea jiji linaweza kuwa safi? Rais wa Rwanda anakaa na utazama mji anasema hii ndio Dar es Salaam ulioizoea. Kenyatta anakaa jicho shingo inamuuma, anaangalia jiji lilivyokuwa safi, haamini macho yake.
Kama this is Tanzania.
Imagine mtu kama Kenyatta haamini usafi wa jiji la Dar es Salaam. Alishazoea akitoka airport pale anakutana na vibanda. Imagine.
Okay, sawa.
Mimi waandishi, ngoja nimalize kwanza. Waandishi, iko haja ya kuandika makala, iko haja ya kuandika makala ya kumsifu na kumwambia maneno mazuri Gabriel Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Alichokifanya ni kikubwa. Unasemaje?
Okay, sawa. Ni kweli Mwijaku pia tukia AliKiba bado anafanya track nchini Marekani and alifanya interview ndefu kidogo, and of course umekuwa ni mtu ambaye unasema kwamba msanii lazima ajilinde ili apate endorsement kwa sababu ni brand yake ikiwa kubwa madili yanakuwa mengi. Ile kauli ya Ali kuongea kwamba ni baada ya kuuliza swali kuhusu makampuni fulani hivi.
Atakuwa hauna. Bosi wangu nipo hapa, waandishi wamenishika au niachane nao? Waandishi wamenishika, niachane nao?
Mwijaku,
Njoo usishike.
Moja kati ya issue kubwa ambayo nimeipata.
Nifuateni huku. Nifuateni huku.
Mwijaku, moja kati ya issue kubwa ambayo nimeipata kwamba wewe umekuja kuwa ambassador wa Wasafi Bet.
Nifuateni huku. Sawa. Wana hela. Wana hela.
Wiki moja iliyopita niliambiwa hii issue.
Jamani, basi subiri basi kwanza. Mambo mazuri hayataki haraka. Mambo mazuri hayataki.
Unazungumziaje hii kuwa mmoja kati ya mtu ambaye anaenda kufanya kazi na Wasafi Bet?
Nani wewe? How sure you are?
Hiyo inaelezwa chini kwa chini, lakini
How sure you are?
Mwijaku, brand yako inazidi kuwa kubwa and of course.
Sio inazidi kuwa kubwa, brand kubwa. Unapozungumzia Mwijaku unazungumzia Dudubwasha likubwa.
Sawa.
Na unapolizungumzia Dudubwasha likubwa, kumbuka unazungumzia watu ambao wamekaa chini. Nimekaa takriban miaka 18 nikisoma. Usipotumia brand hii utatumia brand gani?
Okay.
Usipotumia brand hii utatumia brand gani?
umeomba kazi kweli kwa Diamond?
Mimi hapa jiongeze mdogo wangu, nina degree mbili, usijisahaulishe.
Okay, sawa.
CV yangu imeshiba.
Okay, sawa. Mwijaku ikitokea.
Public Administration University of.
Lakini hizo za ndani, mtu wa ndani kabisa ambaye amenipenyezea.
Mimi ndo nakwambia, mwambie akuonyeshe, atafute simu yangu kama kaona hata message yangu au kasikia simu yangu. Nimeruhusu, namiliki laini ya Tigo na laini ya Vodacom, wa release sauti zangu au message.
Mwijaku kila
Huyu ni waziri.
Bwana, huo ni Mwijaku, na kama unavyoona kwamba anaenda upande ule ule wa Wasafi. Upande ule ule wa Wasafi ndipo Mwijaku anapoenda. Na za chini chini kabisa zinasemekana kwamba shuti. Za chini chini zinasemekana kwamba Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambao wamepata dili nono katika Wasafi Bet. Na tunamuona hapa Mwijaku akiwa anaingia. Na lakini tukumbuke kwamba Mwijaku ni mmoja kati ya mtu ambaye anafanya kazi kwa ukaribu na mwanamuziki kama Harmonize, lakini pia mwanamuziki kama AliKiba. Lakini hii niliponyezewa wiki moja iliyopita na mmoja kati ya mtu ambaye anafanya kazi kwa ukaribu kabisa pale Wasafi, alinidokezea moja kati ya dili nono ambalo Mwijaku amelipata kupewa kazi na Diamond Platnumz. Huyu ni mtu ambaye mara nyingi anazungumza vitu vya Harmonize, lakini hata kwenye press ya jana ya Harmonize Mwijaku alikuwepo. Leo tunakuja kumuona kwenye upande wa pili ambao una bifu kweli kweli na Harmonize Konde Boy. Kwa hiyo
Na inasemekana kwamba Mwijaku amepewa mtonye mrefu sana, amelamba dili hapa Wasafi Beti.
amelamba dili
Ndio maana unaona Mwijaku ameweza kuibuka hapa, amepiga suti ya gharama kama mnavyomuona, shamla shamla ni nyingi sana, waandishi wanamgombania, wanashangaa ni kitu gani ambacho kimeweza kumleta kwenye hii party kubwa ambayo anaifanya Diamond Platnumz mahali hapa ya kuzindua hii Wasafi Betting. Tunamuona Mwijaku amepiga suti kama milioni 2 hivi. Hii ni ndio maana nikakwambia kwamba Mwijaku inaonekana Diamond inawezekana amemtia mpunga mrefu sana Mwijaku, ndio maana tunamuona anang'aa hapa, waandishi wanamgombania kwanza, wanashangaa kwamba ni kitu gani ambacho Mwijaku amevutiwa nacho kutoka kwa msanii Diamond Platnumz. Ndio maana unaona kwamba yeye mwenyewe amekuja hataki hata kuzungumzia kwamba ni bei gani labda ambao amepewa na Diamond Platnumz, ingawa tumeshuhudia kwamba mara nyingi amekuwa akimzungumzia vibaya sana Diamond Platnumz, lakini kumbe nyuma ya pazia anamkubali sana Diamond Platnumz.
nyuma ya pazia, anamkubali Diamond. Lakini jana umeona kwenye press conference ya Harmonize jana alionekana kuponda ponda kidogo. Leo tunakuja kumuona hapa.
Unajua Mwijaku ni mtu ambaye nadhani anatamani sana kuwa chawa Diamond Platnumz, lakini na kwa sasa hivi nadhani ameweza kulamba huo ulaji. Unajua Diamond ni msanii ambaye sasa hivi mwenye mtonyo mrefu kuliko wasanii wote hapa nchini Tanzania, na ndio maana unaona Mwijaku ameweza kuibuka mahali hapa.
Watu walikuwa wanaisema hii nguvu ya Diamond sasa hivi ya Mwijaku kama kwenye mitandao ya kumsema Diamond inashuka, yani imeshuka. Unahisi labda ile kuomba kwake kazi alikuwa alipunguza kidogo maneno ya kumsema sema, kuona kwamba nitakosa kazi hapa.
Ndio maana umeona hata waandishi hapo nje wamejaribu kumdadisi kwamba ni kitu gani Mwijaku leo inaonekana viwanja hivi, ukaona kwamba amepiga chenga hivi kama hataki kulizungumzia hilo swala, kwamba anahisi kwamba labda akizungumza vibaya. Unajua waandishi na nyinyi mnakuwa na maswali hapa na pale ya uchonganishi, lakini Mwijaku hajataka kufunguka kitu kama hicho. Ndio maana umeona Mwijaku ameamua kuchuna tu, ameamua ameisha tu kutabasamu kwamba sitaki kulizungumzia hilo swala.
Bwana, huo ni Mwijaku anakuja kufanya kazi Wasafi Beti. Wasafi Beti.
Na hivi ninavyoona, naona Mwijaku ameambatana na Babu Zembwela Beberu
Na pale namuona na nimeona wakati anaingia anasalimiana na manager wa Diamond Sallam SK, ameenda kusalimiana na watu wa Wasafi. Hii anatoka upande wa pili Mwijaku.
Ndio maana pale umeona kwamba amekaribishwa na Sallam SK, lakini pia Sallam SK niliona anampa karatasi Beberu Zembwela ili aweze kumsainisha kwenye kitabu, yaani kwamba Mwijaku anaonekana amesaini Wasafi, ni mtu wa Wasafi.
Ni mtu wa Wasafi. Kwa hiyo mdomo wake inabidi atulie sasa.
Sasa hivi nadhani Mwijaku huwezi kusikia zile talalila talalila nyingi kwa sababu kashapewa mtonyo, katulizwa na mtonyo.
Kwa hiyo muda wowote tutegemee kumuona na H Baba.
Muda wowote, yani muda sio mrefu utaanza kumuona nani H Baba akiingia mahali hapa.
Bwana, hizo ni moja kati ya vitu ambavyo vimetokea hapa kumuona Mwijaku kwenye shughuli ya Wasafi akiwa amealikwa, lakini jue kwamba wiki moja iliyopita nilidokezewa hili kwamba bwana Mwijaku ni moja kati ya watu ambao Diamond amewaona na wamewapa kazi, na hii imetokea kwamba Mwijaku alipeleka maombi ya kufanya kazi katika Wasafi Bet ambayo ni kampuni ya kubeti ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa hiyo tunamuona hapa Diamond.
Lakini kwa tetesi za chini chini nimeona kwamba watu wanasema kwamba Mwijaku inawezekana akawa ni manager au mkurugenzi wa hii Wasafi Betting kuanzia sasa hivi. Ndio maana umeona ameweza kusaini pale kwenye ile form.
Hatari sana. Boja tuweze kupata update nyingi zaidi, tutakuwa kukuletea kwa wakati zaidi tutakapokuwa tunazipata hapa Mlimani City. Asante.
Ni Lava Lava, Love Bite akiwa na Gigy Money. Love Bite akiwa na Gigy Money. Bana Love Bite. Bana, mambo vipi mzee? Shwari. Da. Wazee mtatua.